Under the flashing lights of Mombasa's night, Michal Šafařík stepped onto the beachside dance floor, where the DJ spun bright synths and heavy kicks, and the whole coast vibrated like the heartbeat of a summer dream.
Watu walicheza kwa nguvu, mshanga ukiruka chini ya miguu yao, taa za rangi zikimulika anga, na kila mtu akisema usiku huu hautasahaulika.
Then he saw her,
A stunning Kenyan woman moving with fire.
Her rhythm sharp, smooth, like she was born from the music itself. Michal felt the beat pull him closer.
Alimgeukia na kusema, "Twende tukacheze pamoja." Akamshika mkono na moto wa muziki ukawazunguka kama upepo wa pwani wenye nguvu.
The 90s bassline dropped hard, synths sparkling like neon rain. And they danced in perfect sync, two silhouettes glowing under the electric moon. Samira akamchekea, akimzungusha kwa ustadi, watu wakapiga kelele wakisema, "Hii ndiyo nguvu ya pwani." Michal akahisi moyo wake ukiruka.
He leaned in closer, feeling the warmth of her breath mixed with the salty ocean air. The music hit a new high, and the world turned into pure rhythm.
Alisema kwa sauti ya upole, "Usiku huu ni wetu, Michal." Na nyota juu yao zikang'aa kama zinawashangilia.
Katika midundo ya usiku, they danced until their shadows blurred.
Until the waves echoed the beat, until the night itself felt alive. Oh,
They danced until their shadows blurred, until the waves echoed the beat, until the night itself felt alive. Michal knew this moment would stay with him forever.
Usiku ulipoisha, Samira akamkumbatia na kusema, "Rudi tena, Michal Šafařík, tutacheza tena chini ya mwezi."
Na moyo wake ukajua kuwa usiku wa pwani ulikuwa wa utamu.